Na kuifungia magoli 250. Hata hivyo hakusalia hapo tu. Bwana Totti yeye aliitumikia Roma pamoja na timu yake ya taifa ya Italia. Alikuwa ni nguzo muhimu kwenye timu ya taifa ya Italia. Mengi aliyafanya pale Italia, lakini pia zaidi aliyafanya kwenye klabu ya AC Roma. Huyo unaweza ukamuita Francesco Totti. Ukiachana na Francesco Totti, mchezaji mwingine ambaye yeye alichagua kuwa one club man na kuweza kuitumikia misimu 25 ndani ya klabu moja ni Paolo Casea Maldini. Huyu yeye aliitumikia AC Milani pia pale pale Italia. Alitumikia AC Milani kwa misimu takriban 25 toka mwaka 1984 mpaka mwaka 2009. Alichezea AC Milani michezo takriban 647 na kuweza kuifungia magoli 30. Hivyo na yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walichagua kucheza ndani ya klabu moja, kwa maana walichagua uaminifu, mafanikio, pesa na kila kitu kutokea ndani ya klabu moja na si kuhamahama vilabu. Ukiachana na Paolo Maldini, mchezaji mwingine ni Ryan Giggs. Huyu yeye alichagua maisha yake ya soka kuwa pale nchini Uingereza ambako ndiko alikozaliwa. Ryan Giggs yeye alichagua kuichezea Manchester United ambayo aliitumikia kwa misimu mingi sana tangu mwaka 1990 hadi mwaka 2014. Alichezea takribani michezo 672, lakini pia alifungia magoli 114. Huyo mwite Ryan Giggs ambaye ukilitaja jina lake watu wengi ambao wamezaliwa miaka ya 90 kurudi nyuma, ukiambiwa huwezi ukaacha kulifahamu jina hili, lakini pia hata sura yake si ngeni kwenye macho yako ukilisikia tu jina Ryan Giggs. Ukiachana na Ryan Giggs, mchezaji mwingine ambaye yeye alichagua kuweza kuichezea klabu moja ni Carles Puyol ambaye yeye ni mzaliwa wa pale Hispania. Alichagua kuichezea timu ya taifa ya Hispania, lakini pia akaichagua Barcelona kama sehemu ya kuweza kuweka imani yake. Alitumikia Barcelona tangu mwaka 1996 mpaka mwaka 2014. Aliichezea takribani michezo 482 na kuweza kuifungia magoli takribani 19. Mwite Puyol ambaye huyu safu ya ulinzi ya Barcelona aliweza kuiongoza vizuri na kuikamata vizuri mno.